Kama mnavyofahamu, nchi yetu ipo katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchakato huu ulianza na wananchi kujiandikisha au wapiga kura kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, na baada ya hapo ikafuata zoezi la kuchukua fomu na kurudisha fomu, na kinavyofuata sasa hivi ni kampeni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa kama mamlaka husika ilivyotangaza kwamba zinatarajiwa kuanza tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2017. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi nchini limejipanga vyema katika nyanja zote kusimamia kampeni zitakazoendeshwa na wagombea kulingana na ratiba zao walizowasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi na baadaye kutumwa kwa wakuu wa polisi wilaya katika mikoa yote. Polisi tupo tayari kulinda amani na usalama wakati huo wote wa kampeni. Hivyo mtaona askari polisi katika maeneo mbalimbali, na uwepo huo wa polisi pengine kwa wingi unalenga kuzuia uhalifu na wa aina yoyote ile, na makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya wameshapewa maelekezo ya kutosha na wapo tayari pamoja na askari wote kusimamia kampeni hiyo au kusimamia kampeni hizo. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wagombea wote kwa nafasi zao watimize wajibu wao wa kuwaelimisha wafuasi wao umuhimu wa amani, utulivu, usalama katika kipindi chote cha kampeni. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi wote kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kipindi chote cha kampeni na kujiepusha na vitendo vya fujo, maandamano yasiyoruhusiwa, lugha za matusi au taarifa za uongo, kuwatia wafuasi wengine hofu au kuwatisha na vitendo vinginevyo vilivyo kinyume na sheria, kanuni na taratibu. Toe tu wito pia kwamba kila mmoja aepuke kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani au aepuke kuvunja sheria, kanuni na taratibu, kwani kufanya hivyo jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayefanya hivyo. Kila mmoja akumbuke kuwa hakuna mhalifu anayetenda uhalifu bila kuacha alama inayomwezesha au inayowezesha vyombo vya dola kumtia mbaroni siku moja. Kinachosubiriwa tu ni wakati au kuunganisha doti na mtu huyo kukamatwa.